BMG pamoja daima.
Mimi kwanza ni shukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumekamilisha hili swala, lakini la pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, msimamo wake, msisitizo wake kwenye na kutuongoza na kututia shime kwenye kuhakikisha tunafikia Tanzania ya viwanda ya uchumi wa kati. Lakini la pili, Rais mtakumbuka alipoingia awamu ya tano alisema sisi ni matajiri, tuna rasilimali zetu, na akaanzisha movement ya ulinzi wa rasilimali zetu kwa faida ya Watanzania, lakini kwa faida ya kila mtu anayehusika. Na hili naomba lieleweke, jinsi ambavyo mimi nimemuelewa Rais ni kwamba si kwamba Tanzania inakumbatia rasilimali zake, ila anasema Mungu alipoziweka Tanzania, dhamana ya kuzilinda kwa faida ya binadamu wote na haswa wa Tanzania ambako ziko, dhamana hiyo tumepewa Tanzania. Sasa yeye kama kinara wetu ndio alituongoza. Ukweli ni kwamba wengi tuliingia uoga, kwa sababu mazoea yetu ya nyuma huko ilikuwa ni lele mama. Wengi tuliingia uoga, lakini leo hii wengi tumeona imekuwa ni darasa, ni somo kwamba uzalendo katika mambo unahitajika sana. Rais wetu ni mzalendo mkubwa sana. Lakini kubwa niwapongeze sana STAMICO. Rais, mnakumbuka tu siku za kwanza alishikwa makonteina, na amekuwa akisema kwamba yote haya tunayaweza ikipelekwa nje. Sasa hii refinery tunachotegemea itapunguza sana huu utoaji wa rasilimali kwenda kuchakatwa nje ya nchi na kutokujua. Rais uzuri ni mtaalamu kwenye mambo haya, na tunamsikia kila siku anatupiga darasa, anatuonyesha jinsi ambavyo kwenye haya tunaita makinikia, sijui kwenye makinikia haya kuna vitu vingi. Sisi wengine Usukumani huku tunajua ni dhahabu tu, kumbe kuna matakataka mengi yako mule ndani, yote yana thamani. Ndio mkimuelewa vizuri rais anachosema. Lakini issue ni kwamba refinery hii itatuletea viwango hivyo vya kimataifa vya uchakataji ambavyo thamani yote itaonekana hapa, na sisi tumewahakikishia wawekezaji kwamba watapata faida. Sisi kama serikali ya mkoa, kama wakilishi wa serikali kuu, tutasimamia watengeneze faida, tutawapa ulinzi na usalama, hilo tunawahakikishia, kwa sababu ni wajibu wetu kama serikali na kuwasaidia kuwawekea mazingira rafiki na wezeshi ya kufanikisha biashara hii kwa faida ya nchi yetu. Mwisho wa siku watu watapata ajira, kutakuwa na suppliers pale, watapata fedha, wote hawa watalipa ushuru kwenye serikali zetu za mitaa, zitalipwa kodi TRA, mwisho wa siku zitaenda kujenga mashule, barabara, vituo vya afya, hospitali, italipia ndege hizi, itachangia kwenye kujenga reli. Mwisho wa siku reli hiyo ikifika Mwanza, thamani ya mazao na biashara Mwanza na mikoa mingine itakuwa kubwa zaidi.
Tunaamini kwamba ni hatua kubwa sana na ambayo sasa kuanzia mwezi huu tunaamini kwamba mradi huu sasa utaanza kukimbia kwa kasi kubwa sana. Asante sana.
Uwekezaji huu mkubwa ukiwekezwa kwenye eneo la mkoa wa Mwanza, ina maana mikoa yote ya jirani ya mkoa wa Mara ambao wanafanya pia shughuli za dhahabu watanufaika na matunda haya ya mradi huu mkubwa wa uwekezaji wa madini.
Niwashukuru wadau wote, nimshukuru Treasury Registrar TR, ametoa mchango mkubwa sana, lazima nitambue nafasi yake. Safari imekuwa ndefu, lakini amekuwa wakati wote yuko tayari. Lakini nimshukuru sana kamishna msaidizi wa ardhi wa kanda na timu yake, wamefanya kazi ya ajabu. Niseme tu mimi wamenishangaza. Kama kiongozi wakati mwingine unaficha kuonyesha mshangao, lakini nilikuwa naona ndani ya siku 10 kutengeneza hati na leo tunaikabidhi, manake tumekwenda kwenye hatua ya juu sana. Kwa hiyo mimi niwaambie wawekezaji, uwezo sasa hivi, ubabaishaji hata kwenye sekta ya usimamizi wa ardhi umekwisha. Na mimi niseme Mwanza tuna maeneo Misungwi ya viwanda tunatoa bure, mwekezaji anaingia gharama za kumiliki tu, hana fidia kwa mtu yoyote, anakuja na proposal, tunataka Liwe andiko ambalo linaingia kichwani ili wasije madalali, kwa sababu tunachokiona kuna madalali wengi wanakuja, anataka ashike ardhi alafu aanze kutembea nayo mfukoni kutafuta wawekezaji. Anapokuja anatudanganya ni mwekezaji, kumbe yeye anataka awe nayo mfukoni ili aidha akatapeli au kweli wengine labda wana nia njema ya kupata mwekezaji, lakini sisi hatutaki hao. Sisi tunataka mwekezaji serious, na sasa hivi tumeshaanza kuwapata, na huu ni mfano mmojawapo. Akija mwekezaji kwenye mkoa wetu, tuna uwezo wa kumpa eneo bure. Na ninaposema bure, naomba hii concept ieleweke. Wakati mwingine tunakimbilia watu wetu walipe hela kupata ardhi, gharama inakuwa kubwa, tunawakimbiza. Alafu ardhi ile tumekaa nayo tu kwa wakati ule bila kuwa na faida nayo yoyote. Lakini tunaweza kumpa mwekezaji kama tulivyofanya STAMICO. Kwanza ni shirika la umma, kwa hiyo sisi kama serikali tuna interest zetu hapa ambazo aje wakala wetu wa kulinda maslahi yetu kwenye mradi huu ni STAMICO. Kwa hiyo hii ni kama sehemu wamiliki ni sisi, na hii ndio modo tulioamua tuifanye, na tumeona imefanya kazi na inawezekana ikatusaidia. Sasa somo tulilolipata huku tulitumie kwingine, kwamba STAMICO ni wakala na tutaona maeneo mengine tutayafanya vipi, ili sisi kama serikali kwa niaba ya umma tuwe na interest. Na ndio Mheshimiwa Rais wetu alichofanya. Tumeona juzi imeanzishwa kampuni ya Twiga Minerals. Serikali ni mbia kwa sheria mpya hii ambayo sasa tuna uhakika wa kuwa na faida kwenye haya. Kwa hiyo sisi tunasema waje wawekezaji, maeneo yapo, tunawapa bure, kwa maana kwamba anaingia tu gharama ya umiliki, hana fidia. Na tunachotegemea mwisho wa siku, akiweka hiki kiwanda, watu wetu watapata ajira, atalipa tozo mbalimbali za halmashauri, atalipa kodi za serikali inayoendana na biashara anayofanya. Lakini vile vile kutakuwa na faida kubwa zaidi, kutakuwa na wazabuni suppliers ambao nao watalipa kodi, lakini kutakuwa na mnyororo mkubwa sana wa thamani kwenye hilo. Kwa hiyo sisi kama mkoa tumejitayarisha, na wakati wowote niwaite wawekezaji kwa mwongozo wa rais wetu, tunafanya kazi hiyo kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji mkubwa wa kati na mdogo. Lakini niwashukuru sana kamishina wa ardhi, kazi uliyofanya ni kubwa lakini ya mfano, na mmethibitisha kwamba uweledi wenu ni wa juu sana. Mfikishie salamu waziri, naibu waziri na timu yote, katibu mkuu kwa hayo. Lakini mkurugenzi mtendaji mkuu wa STAMICO alifika hapa, lakini najua juhudi zake na timu yenu nzima, na niwapongeze sana
Nashukuru sana.
Aidan na timu yenu kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana mkuu. Asante sana.
Jamani, asanteni.
Asante sana. Tunakushukuru sana.
Haya.
Asante.
Haya.
Asante sana.
Sawa.
BMG pamoja daima.